Hamna kitu kinachouma kama kutangaza online radio halafu hakuna anayekusikiliza.
Unaongea mwenyewe.
Mwenye unajua uzuri wa hivi vitu vya digital bana vidanganyi.
Yeah.
Unaona kabisa mtu mmoja na unamjua Msigwa huyu nimemwambia ananisikiliza.
Eh. Ndio.
Baadaye anachoka na yeye anaondoka.
Anaacha.
Alafu wewe hapo una majingo makali, uko na mzuka karibu, sijui ni nani unamzuka kama uko ukweli.
Mm. Lakini unajikaribisha mwenyewe.
I say hiyo kitu ilikuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tulienda hivyo tukaona kwamba hapana, hii biashara ni ngumu.
Okay.
Tukawa naona, unajua hamna kitu kibaya kama kulipwa mshahara halafu uzalishe.
Mm. Yeah, sure.
Wewe mwenyewe unahisi kama unamuibia huyu mwajiri.
Mm.
Kwa hiyo miezi mitatu ya kwanza fresh.
Kabisa. Mm.
Mwezi wa 4 mshahara ukaanza hauji.
Mhm.
Haya, kwanza pia watatu tukaacha kuja kazini.
Okay. Kwa hiyo ile miezi 3 ambayo mliacha kwenda kazini sasa ilikuwa mna hela inaingia kama kawaida au?
Yeah, sababu no, ile mitatu ya kwanza ilikuwa fresh.
Mm.
Ile mara tatu nilikuwa napata Mwanza, tulikuwa nalipa kama kawaida.
Mm. Sasa wewe ulijisikiaje baada ya kuona kwamba huku tumeacha kazi? Hiyo sasa ni wewe Arabi nafsi, huku nimeacha kazi, nimeresign, nimekuja kwa ajili ya kufanya huku na huku kwenyewe hakueleweki na sasa hamna kazi, hamna mchongo wowote.
Yeah. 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 Kuna muda tulikuwa nataka kurudisha mpira kwa kipa.
Situation ilikuwaje hapo? Mhm.
Tupige simu, wangetuchamba hao. Mliondoka kwa mbwembwe, na tuliondoka kwa mbwembwe kweli.
Eh.
Lakini tukasema hapana isi.
Ehe.
Tutachekwa sana. Lakini ilikuwa kidogo tupige simu turudi.
Kuomba kurudi kazini.
Tuomba turudi. Mimi kilichoniokoa sasa, yani bana, kuna vitu huwaga vinafanyika kwa sababu.
Mm. Yeah, sure.
Nikafungua blog na Kidi, kaita Leotainment.
Okay. Mm.
Tulikuwa naandika yani kwa sababu mimi napenda pia kuandika na naandika vizuri sana.
Mm.
Entertainment yani proper proper makala na nini.
Mm.
Ikaendaenda ile bana, kuna agency moja inaitwa AIM ikatupa hela fulani hivi, tukapata pata vihela kidogo, 100,000, si 200,000, laki ngapi, tuka survive.
Mm.
Lakini sasa mimi kilichonisaidia, Nancy Sumari akaona ile kazi yangu mimi kupitia Leotainment.
Mm. Okay. Mm.
Na nilikuwa nimeweka namba pale na email, akanitumia tunaweza kuonana, tukaonana, tukakutana naye Shoppers ya Mikocheni pale.
Mm.
Mimi nilivyo na wenge nimemsahau.
Mhm. Humjui Nancy.
Naongea naye sasa, dada hii. Nikakuja kukumbuka baadaye, hivi kumbe huyu ni Nancy.
Kumbe ni Nancy. Hapo dishi limeshakaa sawa sasa.
Nilikuwa shapagawa sana yani. Alafu kipindi hicho mtoto wangu wa pili kazaliwa. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa sana.
Na okay.
Ilikuwa yani kilikuwa ni kipindi kigumu kwa wenzangu wale.
Lazima kidogo ulikuwa ume.
Si hawatasahau kwa sababu hata kupata hela kula hakuna.
Mm. I see.
Yes, wengine ndugu zanguni, mke wangu alikuwa akipika, tunawakaribisha pale na John Karani, John hivyo.
Okay. Mm.
Nashukuru kwamba sasa hivi watu wote mambo yako vizuri.
Mm.
Kwa hiyo mimi kilichoniokoa, Nancy akanichukua.
Mm.
Nikawa na contribute Bongo 5. Kwa kila wiki ananipa 100,000.
Okay. Mm.
Hiyo ndio ikanisaidia mimi kuwa na survive kwa sababu ule mshahara ulikuwa hujaanza kutoka.
Okay.
Baadaye Nancy akasema, akaniita nyumbani.
Mm.
Sasa akaniunganisha na mume wake Luka Negesto.
Mm.
Kaitwa nyumbani pale akasema, Fred, unaonaje kama ukija kabisa yani moja kwa moja?
Mm.
Nikasema sawa. Nikamwambia kule nilichokuwa nalipwa, angejua hata nilikuwa nini, niko desperate. Wakaniongezea kidogo tena pale.
Eh.
Nikasema si. Na nyumba pia.
Mm, I see.
Yeah, yani namshukuru Mungu.
Ehe.
Yani hawa ni watu ambao popote nitakapoenda, chochote nitakachopata sitaacha kuwashukuru Nancy na mume wake Luka kwa sababu wana roho nzuri sana, walinitreat vizuri, kila nilichokuwa nakihitaji walinipa.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi ndio nikaokoka vile, lakini wenzangu niliowaacha aisee walipitia msoto mkali sana sana.
Mhm. Ndio.
Yani you have no idea walivyoteseka. Lakini kila mmoja Mungu akamsaidia.
I see.
Kidi akapata Radio 1, Irene Tiri akapata East Africa Radio, Karani akarudi Kenya, Eunice Carlson akapambana pia akapata kazi huko SUA sasa hivi vizuri.
Mm. Mm. Okay. Okay. Mm.
Claudia Mayanka akapata maisha yuko Marekani, akapata mume pia kule baada ya muda fulani. Kwa tunavyozungumza sasa hivi yao ishakuwa historia, lakini kile kipindi nilivyoacha wenzangu hao waliteseka sana.
Mm. Mm.